Uogeshaji ulisimama, lakini kwa juhudi zako Mheshimiwa Waziri uliweza kuelekeza kwamba josho hili liweze kukarabatiwa, na baada ya kuwa limefanyiwa ukarabati, leo umetuzindulia rasmi shughuli ya uogeshaji wa mifugo kwenye hii kata ya Tindabuligi ambapo josho hili la Longaloniga lipo. Mifugo yao inaogeshwa tena baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka, aling'atuka na josho hili likaacha kufanya kazi, sasa limeanza kufanya kazi tena takribani wiki ya tatu sasa tangu ukarabati ulipokamilika. Na katika mwaka huu wa fedha ujao tumetenga bajeti zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba angalau kila kijiji kiwe na josho. Majosho yote mabovu yatakarabatiwa, na sehemu ambako majosho hakuna basi majosho yatajengwa, kwa sababu kupe, mbung'o pamoja na mbu wanaeneza magonjwa mbalimbali ya mifugo, na hususan magonjwa ya kupe yanaongoza kwa kusababisha vifo kwa mifugo.
Mimi tangia nizaliwe sikuwahi kuogesha ng'ombe, lakini leo hii nimeogesha ng'ombe na faida ya ng'ombe nimeiona. Siku ya kwanza tumeosha ng'ombe, ng'ombe wale, kuna baadhi ya ng'ombe walikuwa na kengele, usiku kucha walikuwa walali, kengele zinalia. Lakini siku ile naamini kila ng'ombe alilala, na baadhi ya watu walihisi kuwa wale ng'ombe wametoa kwenye zizi, kila mmoja akawa anaamka. Baada ya kuamka wale ng'ombe kumbe wamelala ile fofofo.
Nimefanya utafiti huu wa kienyeji, nimeona madume yanapanda sana. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja tutakuwa na ndama wengi sana. Hapa tutaingiza changamoto nyingine ya malisho.
Nimefika na kujionea mifugo mingi ambayo inafika kwenye hili josho na kuogeshwa. Kwa hiyo wananchi mmehamasika sana kwa ajili ya kuogesha mifugo. Nimeambiwa ya kwamba siku ya kwanza tu mlipoambiwa kwamba tayari mnaweza kuja kuogesha, ilikuja mifugo 2008 kwa ajili ya kuogeshwa, pamoja na mbuzi 960 kama sikosei. Wote walifika kuogeshwa kwa siku ya kwanza. Hiyo ni idadi kubwa sana, lakini naambiwa siku ambayo naibu wangu ilikuwa aje hapa, bahati mbaya ratiba ilikuwa ndefu sana na yeye alishindwa, ikawa usiku, lakini pia mliogesha zaidi ya ng'ombe 600 siku hiyo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, na mimi tu niendeleze kama viongozi wengine walivyosema ya kwamba litunzeni hili josho. Litunzeni josho vizuri, lidumu. Najua hapo zamani haya hivi vyuma hivi watu wanang'oa hivi vyuma wanaenda kwenda kufanyia shughuli zao zingine. Hakikisheni mnawadhibiti wananchi wa namna hiyo. Wananchi wanaowarudisha nyuma hivyo kimaendeleo, hakikisheni mnawadhibiti kwa kiwango kikubwa ili josho lenu hili liendelee kudumu. Haiwezekani serikali inagharamia gharama kubwa kwa kuleta rasilimali kama hii, alafu mtu mmoja anakuja na kata bomba hapa kwa ajili ya matumizi yake yeye na mke wake nyumbani kwake. Watu wa namna hiyo kataeni, lindeni josho lenu kwa nguvu zote ili lidumu kwa miaka mingi, ili muweze kuendelea kuogesha mifugo. Kuna faida kubwa sana katika kuogesha mifugo. Kwa hiyo ogesheni mifugo kwa ratiba iliyowekwa. Katika huu muda niliruhusu kwamba muogeshe bure katika hii kipindi ambacho mimi nakuja, katika kipindi ambako dawa hizi zimewekwa. Na sasa baadaye wataweka dawa zingine mpya. Watakapoweka dawa mpya wataanza kutoza gharama ndogo hizo. Kwa mchovyo mmoja wa ng'ombe itakuwa shilingi 50. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja utalipia shilingi 100 tu. Maanake kwa mwaka mzima utalipa shilingi 1200 tu, na utaweza kumwogesha ng'ombe wako kwa muda wote. Kabla ya utaratibu huu kuweka, watu waliogesha kwa shilingi 200 kwa mchovyo mmoja, kwa shilingi 500 kwa mchovyo mmoja. Kwa maana hiyo, kama ni shilingi 500 kwa mchovyo mmoja na unatakiwa uogeshe mara 24, maana yake ungelazimika kutoa shilingi 12,000. 12,000 kwa mwaka mmoja. Tumekarabati majosho 542. Tumejenga majosho mapya 85 na ujenzi unaendelea.
Na wafugaji nchi nzima wanaendelea kunufaika na huu uogeshaji. Kwa kuogesha mifugo tu, kwa jitihada tu hizi za kwanza tulizozianza za kuogesha mifugo, uambukizaji wa magonjwa tumeupunguza kwa asilimia 29. Vifo vya mifugo tumevipunguza kwa asilimia 37. Na sasa hivi tunaenda kufufua kiwanda kikubwa sana na kitaanza uchinjaji mwaka huu, kinaitwa cha Tan Choice. Kitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 1000, kitakuwa na uwezo wa kuchinja mbuzi 4000, 4500 mpaka 6000. Na nimekitembelea jana juzi hapa. Tayari kitaanza kufanya kazi mwezi huu wa 6.